Naam, karibu tena mtazamaji. Shule ya wasichana ya Kerugoya imebanduliwa nje ya mashindano ya mpira wa magongo baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na kapkolei, huku Parklands Arya ikifuzu nusu fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano ya shule za upili. Mashindano hayo yanaendelea katika kaunti ya Mombasa. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Kerugoya Girls walikuwa na shinikizo la kutoa ushindi katika mchuano wa mwisho, lakini Kapkolei wakakatiza azma hiyo, huku timu hizi mbili zikitoka sare ya bao 1-1 na kufuzu kwa wingi wa mabao. Kibarua sasa kitakuwa kuhimili mchuano dhidi ya mabingwa watetezi Sinyolo Girls. St John's Kaloleni iliongoza kundi A baada ya sare ya mabao 2-2 kwenye mechi iliyosisimua dhidi ya Gategi Girls. Kwa wavulana, Thomas Fish ilinyakua tiketi ya nusu fainali kwa kuizaba Kangaru 4-1. Walimaliza wa pili kwenye kundi A na sasa wana kibarua kigumu dhidi ya Friends School Kamusinga. Maseno nao wataumiza nyasi dhidi ya Narok kwenye nusu fainali nyingine. Kwenye mpira wa vikapu, kampeni ya Ambira ilifika ukingoni walipolazwa alama 88-51 na Kamusinga. Kwenye mechi za kinadada, Parklands Arya walifuzu nusu fainali licha ya kushiriki mashindano ya kitaifa kwa mara ya kwanza. Parklands ilibandua nje Mabera alama 70-37 kwenye mechi ya mwisho ya makundi. Mabingwa watetezi Shimba Hills hawana budi kuiangusha Loreto Limuru ili kufuzu fainali na kutetea taji lao. Kwa waliofuzu nusu fainali hakuna wakati wa kusherehekea, kwani sasa ni wakati wa kupanga mikakati ya kufuzu fainali, na kwa wale ambao hawakufaulu hawana budi kurudi nyumbani na kupanga mikakati ya kufuzu mwaka ujao. Ferdinand Omondi, KTN, Shimo la Tewa, Mombasa.